Ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu, mimi nipende kwanza kuwashukuru sana kwa kufika hapa kwenye sherehe fupi ya kutimiza mwaka mmoja wa ndoa yetu, mimi na mke wangu. Tunawashukuru sana. Lakini kitu kingine pia, ingawaje mmekuwa na haraka ya kutaka kuondoka, lakini kama ni vinywaji, bwana Samofi, bwana vinywaji vyako vipo.
Ndio.
Bwana Kijiko pia mtu wa vitu vikali vipo tena. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana. Na kitu kingine ningependa kwa kesho tupumzike.
Kare hilo sasa.
Jamani, makofi kwake bwana.
Dada samahani, nakuomba mara moja.
Okay.
Mume wangu dakika mbili.
Haina shida.
Hata mtengenezee mambo mizuri.
Sasa na kitu kingine pia mimi ningeomba nitoe
Ndio.
Haya, vipi tena?
Dada mwanzo simu yangu sioni, nimeenda chooni, nimeweka asubuhi na charge bali simu yangu sioni.
Nini?
Simu yangu sioni dada.
Unachoongea una uhakika nacho? Usije ukanifedhesha pale, kuna watu wazima wenye akili zao timamu. Sijui unaelewa?
Dada mimi nina uhakika 100%. Asubuhi watu wanavoga, mimi nimeweka kwenye chaji pale nimeiacha. Sasa hivi kama Mungu nimestuka nikaiangalia sioni.
Mbona huu tena mtihani sasa? Mume wangu pale ana wageni tena inatokea shida kama hii ya wizi jamani. Hebu nisubiri.
bahasha kwa sababu mmenifurahisha. Na siku ya kesho pumzikeni.
Mume wangu samahani, kuna mazungumzo ya dakika mbili.
Supu hatutaki jamani, tuacheni twende, mtatupa minyoo.
Haina shida. Kuna nini?
Shemeji, simu yangu sioni.
Simu?
Ndio.
Uione kivipi? Nimepotea nimefanya.
Asubuhi nimeweka kwenye chaji watu wanavoga vile. Sasa hizi nimestuka nikasema nikachukua simu yangu sioni.
Shemeji yake bosi wewe. Mbona tu mara anasema ni ubao wa kujifunzia watoto, mbona nini? Choo mingi sana mwilini.
Mimi nilijua kada ile nyuzi, nikajua gazeti.
Unajua?
Sasa wewe unamshanga mdogo wake. Mimi nimemshanga mke wake ile bleach kule kichwani kaka, yani kama falipupa vile.
Sasa kuchukua simu nani? Umeangalia vizuri?
Shemeji, haki ya Mungu nakwambia. Sioni simu yangu shemeji, iPhone yangu mimi.
Usije ukadutia aibu wenzio, tuna wageni hapa.
Dada kweli dada, haki ya Mungu sioni simu yangu mimi.
Okay, sawa, njoo. Njoo, njoo. Ndugu zangu nawaheshimu sana sana sana. Lakini mimi mtu anaponivunjia heshima pia na yeye namvunjia heshima. Sasa inapofikia hatua kwamba mtu unaingia ndani unachukua simu na simu sio ya kwako, unakuwa unanikosea. Hivi mnaweza mkaniambia ni nani aloingia ndani mkachukua simu?
Samahani bosi. Ni aina gani ya simu kwanza?
Ya iPhone 14 imepotea kule ndani.
iPhone 14 zipotea humu ndani wakati mpo watatu jamani. Zinapotea nyie mpo watatu. Hiyo misimu 1 2 3 14 mnazitumiaje hizo?
Mzee Mkojani, wewe najua wewe ni plate A, kuna plate E. Kwa hiyo tuko kwenye mfumo mpya. Hilo ni toleo jipya la simu linaitwa iPhone 14. Naomba tuelewane vizuri hapo. Na ina macho haya
mawili.
Sasa iko hivi.
Hebu samani. Samani yake bei gani?
Ni milioni 3.
Ukiuza?
Ukiuza milioni 3.
Chukua kufaidika hiyo.
Sasa iko hivi. Mimi mpaka hapa tulipofikia mwezi nishamjua. Na nyumba kama mnavyoiona, kila sehemu ina CCTV camera. Kwa hiyo kama umeichukua simu hii, irudishe tu kiustaarabu. Na ustaarabu ambao tutautumia hapa, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye ashatoka nje. Naomba mtu mmoja mmoja unaingia ndani. Kama umechukua hiyo simu, iache chooni kule basi.
Mzee, mimi niko pamoja na wewe.
Basi naomba
Niko pamoja na wewe. Hili jambo sio zuri, tumezingua. Yaani tumekesha hapa siku nzima. Katupa kila kitu ule mwamba.
Yaani watu tumekula, tumekunywa jamani, lakini bado mtu anatokea mtu mmoja asiyekuwa na heshima na bosi, asiyekuwa sio na thamani chochote.
Tunaonekana wote mwisho wa siku hatuna akili.
Wote tunakaa tuna akili. Kwa sababu mtu mmoja kuchukua simu.
Oh, mimi niko pamoja na wewe mwana.
Bosi, na mimi pia naomba pia niungane mkono na wewe pia. Mimi pia niko pamoja na wewe 100%. Tena naomba kitu kimoja kabisa. Upige simu defender likae hapo nje. Pindi mtu atakapojulikana aloiba hii simu aondoke kabisa na defender.
Hayo mambo ya polisi achana nayo kwa sababu tupo katika hali ya kujenga tu.
CCTV si anayo. Tunamalizana wenyewe.
Okay, sawa. Mimi naomba ingie moja moja.
Mimi niko tayari, wa kwanza kabisa mimi natangulia.
Mimi mawazo basi. Mimi nilikuwa naomba tuingie wawili wawili jamani, asiingie mmoja mmoja. Mimi naelewa mambo ya CCTV. Mimi naomba niingie na wewe.
Ah, we mzee, ah we.
Wewe tuingie wote, sio wawili. Mmoja mmoja kwa hiyo.
Naomba moja moja basi.
Tuchangamke. Acha simu ya watu ndio na manywele. Mimi tuingieni wawili.
Acha unafiki, tulia hapo.
Wazo langu
Hamna simu.
utakuja kulikumbuka.
Askari ipi? Acha unafiki.
Ngoma ngumu.
Unakuta simu?
Acha niende.
Safi kabisa. Sikaweka sehemu gani?
Umeiona?
Jamani. Umesema wapi?
Chooni kwa.
Chooni.
Chooni.
Wote mmeingia chooni?
Au unaweza kawapa hapo hapo.
Ni wapi ambapo una uhakika gani kwamba mimi ndo nimechukua simu ya watu? Wewe na simu ya milioni 3 ya nini unakaa kwa shemeji yako unashindwa kupanga kusumbua sumbua watu kuwatia matamanio?
Nivunjie heshima mkuu.
Maana huku ni kusumbuana, kaangalieni simu yenu bwana.
Labda aende sasa.
Labda aende mhusika.
Mhusika aende akaangalie.
Sawa.
Mkikuta msirudi.
Pakiwa kimya tunajua simu tayari ishaonekana.
Situondoke.
Si tuondoke. Kwani simu hapa kachukua nani? Mbona hata hakuna mzee?
Kwani wewe umeikuta?
Wapi?
Uko na simu?
Vipi? Mbona furaha?
Ukaidondosha hadi kwenye maji. Umeiona? Hii hapa.
Kitete.
iPhone ambayo ina thamani ya milioni 3.
Milioni 3.
Sasa basi mimi niwaambie tu kwamba hii nyumba yangu haina CCTV camera.
Ebo.
Ila nimeongea hivyo kwa kutumia saikolojia.
Saikolojia.
Kwa hiyo basi nashukuru sana, lakini mmenipa funzo la kwamba hata siku nyingine nikiwa na shughuli siwezi kumwalika mtu yeyote hapa.
Kwa sababu nyinyi sio waaminifu.
Wewe unajisonya sonya nini mzee?
Singerudisha.
Ungejua usingerudisha simu, kumbe ndo umeiba simu.
Nini?
Yaani sisi tunahangaika hapa tunapelekwa ndani toka
Ah, jamani na sisi wote.
Acheni bwana.
Ah.